Kwetu mkeka uchani, auchani, bari maji, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
We are here to compete, we are here to make Yanga great again, na lazima watu wajue kabisa mpira sio chumvi. Narudia tena, we Young Africans itatuchukua miaka 3 mpaka 4 kupata a proper cream team ya kuweza kuwa very competitive team. Lazima tujue hii tuna hichi kipindi cha mpito ambacho kipo, lazima tukikubali. Utasema mchezaji fulani hafai, mchezaji fulani hafai, ni katika usajili. Usajili una try and error method, unajaribu inakubali, unajaribu fulani anafiti, fulani hafiti, fulani anaenda, fulani haendi, ndio mpira. Lakini all in all, thanks God, tunakwenda kuwapa furaha insha Allah mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho wanakitamani, kwa kile ambacho wanakitamani na think in a deeply insha Allah wataona, tunawaahidi wataona mpira mzuri ambao hawakuwahi kuona karne, ambao utachezwa na kikosi cha Young Africans chenye uchu wa kucheza mpira mzuri. Sasa hivi hatutaki kubutua, yani ule ushindi sijui lazima kuwepo na mpira unachezwa kwa mfumo. Umeona kama goli la pili la Patrick Sibomana, unaona kabisa watu wana search, yani wanatafuta automatically goli huwa linakuja automatically, lakini lazima ulisearch kwenye njia zake. Mpira una njia zake, ukipita unajikuta unafunga tukiwepesi, utachukulia tu this ni easy game na vile ambavyo inatakiwa kuwa, lakini kwa namna moja ama nyingine tulistahili kushinda leo na tutashinda na Jumapili insha Allah, kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, na hata favor ya sisi kwamba ni home team na tutawalidi wao wakiwa ni wageni, sisi tutaweza kupata pointi 3.
Una jukumu la kuhamasisha wanachama na wapenzi wa Yanga kujaza uwanja siku hiyo. Katika mchezo wenu uliopita dhidi ya Simba, Simba walionekana kuchukua nafasi zaidi ya nusu. Labda unatumia strategy gani sasa kuhakikisha mechi hii ya tarehe 8 wana Yanga ndio wana kuchukua nafasi kubwa zaidi kwenye uwanja wa Taifa?
Cha kwanza, matokeo haya mawili haya, hizi mechi mbili hizi ni moja kati ya factor ya wao kuja kuona ile display ya Bernard Morrison, namna ambavyo timu inacheza, mpaka Saidi Juma Makapu anapiga shibobo, mpaka Jafari Mohamed wenyewe. Kuna mama mmoja Magomeni asema kaipa jina anaita snake ball. Yani ya sasa unaweza ukaona vitu kama hivyo kwa ule udambu udambu, lakini ukichukulia realistic lazima we have tunafanya advertisement ya mechi yetu, na mfano sasa hivi tumetoa punguzo special la jezi brand chapa GSM ambayo toleo lake ni hili kwa ajili ya kuelekea mchezo wetu, ambao hii itauzwa kwenye maduka ya GSM yote kwa shilingi 20,000 na klabu ya Young Africans kwa 20,000 tu. Usije ukauziwa jezi hii niliyovaa mimi kwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni moja kati ya factor ambayo itatupelekea sisi kutengeneza ule upekee. Kwa hiyo tutavaa upande mwingine watavaa kijani, upande mwingine watavaa njano, kuonyesha kwamba we Young Africans daima mbele, nyuma mwiko.
Wape salamu upande wa pili.
Nataka tuwape salamu, tuseme na mashabiki, wapenzi, wapenda soka zuri, wapenda mpira mzuri. Inshallah tunakuja kuwapa ladha ya moyo ambayo mnatamani kuipata. Tutacheza kadri ya uwezo wetu, matokeo tuyapokee, matokeo tuyafurahie, matokeo ya kushinda ndio tunayoyatarajia sisi Young Africans. Kwa hiyo nataka tuwape salamu, waambie kabisa bila makando kando hawatufungi.
Nugaz.